Omba sana Allah tabaraka wa taala atudumishe katika juhudi hii, kateremsha kwa ajili ya wanadamu na kitafaa wanadamu, na mwanadamu ataondoka nacho kwenda katika maisha yajayo. Akiwa kaburini ataona faida ya Qur'ani, akiwa katika ufufuo siku ya Kiyama ataona faida ya Qur'ani. Darasa yetu inaendelea katika tafsiri ya Qur'ani, Suratu Ali Imran, aya ambayo leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutarajia kuondokea ni aya ya 16. Aya ya 16. Kituo chetu ikiwa hali itaruhusu kama tulivyokusudia, basi ni kituo cha aya nambari 22. Katika aya tunaanza na leo, Allah tabaraka wa taala anasema alladhina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Aya hii imeanza alladhina. Alladhina kwa maana ismu usul inaunganisha, ni muunganiko wa aya tuliyomaliza katika darasa iliyopita, aya inayosema qul aunabbiukum bikhairin min dhalikum, je, ni kuelezeni jambo ambalo ni bora zaidi kuliko hayo. Tulisema wanadamu katika ulimwengu wamepambiwa sana kupenda matamanio kwa wanawake, lakini watoto na wingi wa mali ikiwemo dhahabu na fedha, na kupenda wanyama mbalimbali hasa wakiwemo farasi. Kwa wakati huo walikuwa na thamani kubwa sana katika maisha ya wanadamu katika upande wa usasi na mambo mengineyo, na wanyama na mashamba. Yote hayo ni starehe tu za uhai huu wa ulimwengu, lakini malipo hasa ni kwa Allah, marejeo hasa ni kwa Allah. Vitu hivi mmeletewa duniani kama ni mtihani, visikushughulisheni mkajisahau mkamwacha Mola kwa sababu ya hivi vitu. Hivi vitu iwe ni wasila wa kufikia vyema kwa Allah tabaraka wa taala, ila mkifanya maskhara vitakutoweni hasa kwenye mstari, mkajikuta mnapotea kwa sababu ya vitu hivi. Ndio Allah akasema sasa nikujulisheni jambo bora zaidi kuliko hilo, lilladhina taqaw, kwa wale hasa wamchao Allah tabaraka wa taala. Lilladhina taqaw inda rabbihim, kwa wale wamchao Allah ambao ni Mola wao, jannatun tajri. Kama wewe umeona hubu shahawati min an-nisa'i wal banina wal qanatir al muqantara min adh-dhahabi wal fidda wal khayl al musawwama wal an'am wal harth. Sasa kuna jannati, pepo nyingi sana, si moja, zenye neema tofauti. Kama ni mashamba, basi kuna mashamba huko ya milele yasiye katika mavuno yake. Kama kuna starehe za kupata huko, basi hapa duniani starehe za hapa zina muda mfupi, zina limitation kwako wewe na zenyewe, lakini huko kwa Allah tabaraka wa taala starehe zake hazimalizi. Miongoni mwa starehe zilizokuwa humo, mito ya aina tofauti, vinywaji tofauti ambayo haikatiki mo ndani ya pepo hiyo, lakini ndani yake kuna wanawake ambao ni tahara, wanawake safi, hawana maudhi katika miili yao wala hawana maudhi katika maeneo yao nyeti muhimu katika maisha ya mwanadamu. Hawana maudhi, ni safi, hawaguswi na hedhi wala nifasi wakiwa katika maeneo yao huko peponi. Lakini utaona amekuwa mchafu kiasi ambacho kimsogelea kuna raha naye hakuna. Azwajun mutahhara. Hayo ndio maisha ambayo ni akhera. Kama umevutika na duniani ukajisahau, basi bora zaidi kwa mchao Allah ni hilo ambalo lipo kubwa zaidi, ni radhi za Allah tabaraka wa taala kuzipata wewe mja wewe katika ulimwengu huu, na tutakaa milele humu. Sasa akamalizia Allah basirun bil ibad. Allah tabaraka wa taala Anaona sana waja wake, anaona sana, hakuna hadaa, hakuna udanganyifu. Kwa hivyo anaendeleza kutaja miongoni mwa sifa za watu wanaostahiki hiyo pepo yenye neema hizo za milele wakoje katika maisha haya duniani. Hapo ndipo pala pa msingi Muislamu zingatia. Miongoni mwa sifa za watu hao wanaostahiki pepo, lilladhina taqaw inda rabbihim, kwamba jannatun, ni wana sifa gani hapa duniani? Anataja sifa za hao. Sasa mimi na wewe tujiangalie, tuna sifa hizo? Anasema Allah, alladhina, wacha Mungu ambao, yaquluna, wanasema hapa ulimwenguni duniani, rabbana, e Mola wetu Allah mlezi, innana amanna, sisi tumeamini Mola wetu, tumekuamini wewe tu, hakuna mwingine. Faghfir lana dhunubana, e Mola wetu tusamee sisi dhambi zetu, wa qina adhaban nar, na ya Rabbi twakuomba utukinge na adhabu ya moto wa Jahannam. Yaquluna rabbana, maneno yao hayo, rabbana, e Mola wetu. Miongoni mwa mambo ambayo sheria imekupa ruhusa ni kutawassal kupitia majina yake matukufu Allah tabaraka wa taala, kutawassal kupitia amali zako nzuri, kutawassal kupitia ukweli wa imani yako mbele ya Allah tabaraka wa taala, ni miongoni mwa vitu ambavyo unatawasali kwavyo ili Allah tabaraka wa taala akuitikie haraka maombi yako. Kama wale vijana waliosafiri wakaingia katika pango, katika usasi wao, ghafla moja wakaikuta wako ndani ya pango, hawezi kutoka, shimo limezibwa, mwanya ulipitia umezibwa, hakuna pahala pa kupita. Nini cha kufanya? Kila mmoja akatafakari nini afanye. Basi jamani, nye tumuombe Allah tabaraka wa taala kwa jambo zito tulikuwa nalo hili. Kila mmoja ajaribu kusema kwa Mola wake mtukufu, atawasali kwa jambo ambalo yeye anajua alifanya kweli kwa ajili yake Allah, basi amombe Allah kwa jambo hilo. Walitawasali kwa matendo mazuri kila mmoja, na Allah tabaraka wa taala akapa faraja. Tunafundishwa miongoni mwa njia za wacha Mungu kumwomba Allah wakafanikiwa ni kutawasali kwa yale mambo ambayo sheria imeruhusu kwayo, likiwemo majina matukufu ya Allah kama yalivyo ya Tawab, ya Ghafar na mfano wake. Wanasema Rabbana, e Mola wetu mlezi, hatuna mwingine zaidi ya wewe uliyetuumba, unaotukuza, unaendelea kutulea, ni wewe, hakuna mwingine. Innana amanna, wanatawasali kwamba sisi sio washirikina, sisi tumekuamini wewe Allah peke yako. Faghfir lana, sasa wanaomba tusamee sisi dhunubana, dhambi zetu. Muislamu, jua ukitaka kuomba uombeje, muhimu sana kuyatambua hayo. Ukitaka kuomba Muislamu unataka ombe vipi? Uwe makini sana. Mola wetu sisi tumeamini. Hii sisi tumeamini haina maana kwamba huyu anajitangaza, anajionesha, anatawasali kwa Mola kile ambacho kimo ndani ya moyo wake. Sisi tumeamini kuamini wewe Allah peke yako, hatuna mwingine. Kwa hivyo hatuna pa kukimbilia kuomba yale mapungufu yetu kama wanadamu ila kwako. Ndio maana faghfir lana dhunubana, tusamee sisi dhambi zetu, waqina, na utukinge, waqina, na utukinge. Neno qina, wao huyo ni wao alharfu alatfi, na hiyo dhamiri ya sisi, amri ni qi, qi ndo amri hiyo. Kwa neno kitendo chake ni waqa, ambacho kina hafli la mwanzo na mwisho, wanaita watu wa lugha lafifu almafruqu, waqa. Kwa hiyo amri yake maanake imetoka wao, imetoka hafli la mwisho qi, waqina, na utukinge sisi adhaba nari, na adhabu ya moto wa jahannam. Anasema katika tafsiri, ahlul jannati, watu wa peponi hasa, Miongoni mwa sifa zao hapo duniani, humul ladhina, ni wale ambao kwamba yakuluna, wanasema katika maisha yao hapa duniani, fi duaihim, katika maombi yao, lirabbihim, kumuomba Mola wao mlezi Allah tabaraka wa taala, rabbana, e Mola wetu, innana amanna bika, haka sisi tumekuamini wewe tu Allah, hakuna mwingine. Innana amanna bika, sisi tumekuamini wewe tu Allah tabaraka wa taala, wa bima anzalta ala rusulika, na yote ambayo umeyateremsha kwa mtume wako sisi tumeamini hivyo. Wattaba'na shari'ataka, na sisi tumefuata sheria yako. Faghfir lana, tusamehe sisi, martakabna min dhunubi, dhambi tulizozitenda. Tusamehe sisi martakabna min dhunubi, tusamehe sisi dhambi ambazo tumezitenda. Wajannibna adhaban nari, ya Rabbi tunakuomba utukinge sisi na adhabu ya moto wa Jahannam. Hao ndio wacha Mungu, miongoni mwa sifa zao ni hizo. Sifa endelevu kwa watu wa peponi, Allah anasema as-sabirina, wacha Mungu ambao ni wenye kusubiri. Bila shaka kama usipokuwa na subira katika kufanya khairat hapa duniani huwezi, lazima uwe na subira. Asabru ala taati llahi, kusubiri kumtii Allah tabaraka wa taala, kufanya kheri mbalimbali, salawatul khams, tatawuati, sala za sunna na mengineyo mengi ya kheri, kusoma Qur'ani na mfano kama huo, panataka muhanga na mtu kujitolea na kuwa na ustamilivu wa hali ya juu kweli kweli. Lakini pia asabru ala tarki almaasi, kusubiri kuacha maasi. Hii si haki yangu na halioni mwenye haki hii, ukataka kuichukua iwe shilingi 100, shilingi 50 na vyovyote kama kuwa unaiacha, huichukui kwa sababu si haki yangu. Pataka subira. Lakini asiyekuwa na sifa ya Mungu hawezi kuwa na ustamilivu wa hii. Ataingia tu makwepua, atachukua tu, hajali changu si changu, atachukua tu. Lakini yule mwenye sifa ya Mungu anakuwa na subira, anastahamili, anasema na nafsi yake, hapana, si haki yangu, nitamkera mwenyewe, nitamuudhi mwenyewe, nitampa taabu kubwa zaidi, Mola wangu atanikasirikia, adhabu yake ni kubwa na sitosamehewa kama hajanisamehe huyu mwenyewe. Anaacha, hachukui. Panahitaji subira. Bila subira huwezi, lazima mstahamilivu. Amekukera mtu. Kuna watu hivi sasa utuke kidogo tu makero umefanya, bahati mbaya wakati mwingine si makusudi, basi atakurushia maneno wa kutukana, maneno mazito. Mcha Mungu anakuwa na ustahimilivu, anastahimili, anajenga dhana nzuri, hajafanya kusudi huyu, atakufuatilia, atakuuliza, atakudadisi. Lakini asiyekuwa na sifa cha Mungu, rembea tusi au kufanya jambo lolote libaya zaidi kuliko hilo, almuhimu kwamba atekeleze ndio ambalo nafsi yake inavyotaka. Lakini mcha Mungu anakuwa haiko hivyo, anastahimili, anazuia, kwa sababu ana yakini kubwa, anamjua Mola wake, kwa anakuwa na nguvu ya kuweza kustahimili. As-sabirina, sifa za wacha Mungu ni wenye kusubiri. Wasadiqina, sifa za wacha Mungu ni ukweli, wanakuwa na tabia ya kusema ukweli, hawawi waongo. Kwa nini aseme uongo? Kwa maslahi gani? Kwa lipi? Kwa hiyo anakuwa ni mkweli, anachunga sana. Wattaqullaha wa kunu ma'a sadiqina, mwogopeni Allah, na miongoni mwa sifa za ucha Mungu ni kuweni pamoja na wasemao ukweli. As-sidq, inna as-sidqa yahdi ila aljanna, ukweli unapeleka mtu peponi. As-sidqu yahdi albirri wa anna albirra yahdi aljanna wa anna rajula, na mtu yasduq wa yataharra bisidq hatta yuktaba ila Allah siddiqa, mtu atakuwa mkweli, atajitahidi kusema kweli mpaka Allah anamwandika kwamba wewe ni katika wakweli. Kwa sifa za wacha Mungu ni as-sadiqina, wasema ukweli daima. Walqanitina, na sifa ya wacha Mungu hao wataurithi pepo hiyo, wanyenyekevu, unyenyekevu wa hali ya juu kwa Mola wao.
Unyenyekevu uliotimia kisawa sawa kwa Mola wao, si unyenyekevu wa kudanganya danganya kwa sababu tu ya kutaka jambo. Maana wakati mwingine wanadamu akishakuwa anataka jambo, ana shida, kujifanya mnyenyekevu, anaomba unyenyekevu, akishapewa tu basi khalas. Mcha Mungu hana unyenyekevu wa aina hiyo. Unyenyekevu wake amepata, amenyimwa, daima yeye kamshika yeye Allah kwa unyenyekevu tu, kwa sababu anajua hapa ndio pahala, hakuna pengine zaidi ya hapa. Walmunfiqina, na sifa yao nyingine wacha Mungu wanatoa katika vile ambavyo Allah amewaruzuku wanavitoa. Walmustaghfirina bil ashari, na sifa nyingine mbali na kutoa, na wale ambao wenye kuleta istighfari bil ashari, nyakati karibia na alfajiri. Walmustaghfirina bil ashari, wenye kuleta istighfari nyakati karibia na wa alfajiri. Sasa ukijiona wewe miongoni mwa watu wazito sana, hiyo alfajiri kuipata tabu, ngazi na paa. Adhana ikiadhiniwa alfajiri, wewe ndio kwanza unafunika shuka na unaona kero adhana wakati huo. Shekhe, andika, nimeumia, moyo wangu sio, nikifa hivi nakwenda motoni. Haraka sana. Unapaswa kujiuliza maswali mengi sana, kwa nini inakuwa hivi? Wakati sifa ya wacha Mungu nyakati hizo wanakuwa wako macho, wanataka istighfari kwa Mola wao, wanamuomba Allah tabaraka wa taala. Wanasema katika wafasirina ile kauli ya mzee Yakob baada ya kubainika uovu wa watoto wao, wakarudi kwa baba yao wakiomba msamaha, akasema astaghfir lakum rabbi, nitakutakieni msamaha kwa Mola, nitakutakieni msamaha. Wanasema kwamba jambo la kutaka msamaha, jambo la kheri, na ambalo nataka haraka, lakini mitume hawana sifa hiyo. Kwa nini akasema nita? Kwa nini aseme nitakuombeni sasa hivi? Kuna mengi yanasemwa, lakini kubwa zaidi kwamba mzee Yakubu muda aliambiwa ulikuwa si muda ambao yeye anaona ni muafaka zaidi katika kuomba dua ili akubaliwe haraka. Na hawa watoto kwa uovu waliofikia wanahitaji nusura kweli kweli kwa Allah. Kwa hiyo tutege nyakati sahihi zaidi, mimi nijitupe kwa Allah, nimuombe Allah, Allah nikubalie. Inna nashi'ata layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila. Nyakati za usiku daima moyo na ulimi vinaafikiana. Kwa aliakhirisha mpaka nyakati za ashari ili aombe, nyakati za kuombea watoto hao wakosefu kwa maovu walioyafanya. Walmustaghfirina bil ashari, na wale ambao wanaotaka msamaha katika nyakati za alfajiri. Waislamu, wallahi hizo ndio sifa za wacha Mungu. Hakuna kudanganyana. Jigeze mwenyewe, jiangalie mwenyewe, hayo unayo katika maisha yako. Ukimwona mwanadamu katika ardhi hii hana sifa mara kwa mara kumlilia Mola wake, kumuomba Mola wake, huyu amekosa ucha Mungu. Aliyekuwa mcha Mungu anamjua vyema Mola wake mtukufu, anajua nafasi Allah katika maisha yake, basi hata kama anacho yeye anaona bado hana mafanikio kama hajamuomba Allah tabaraka wa taala. Hata kama anaweza kufanya khairati bado hawezi kuthibiti akaendelea hivyo hivyo kama Allah hajamuomba. Lazima Allah anamuomba mara kwa mara. Sifa cha Mungu ni dua mara kwa mara, na hii inakuthibitishia kwamba wewe kweli mwanadamu na una kasoro, unahitaji. Mwepesi wa kufanya kheri, mgumu wa kufanya shari, mstahimilivu wa hali ya juu, mnyenyekevu kwa Mola wako mtukufu, unapenda mara kwa mara kutoa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala na kujitoa muhanga katika nyakati ambazo ngumu, wewe ndio unazifight. Hizo ni alama, dalili kwamba wewe kweli unamjua Mola, wewe kweli mcha Mungu. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya Sahihi Muslim, ana Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wardah, anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, anasema mjumbe wa Allah, wayanzilu rabbuna azza wa jalla, na uteremka Mola wetu mtukufu, ila samai dunia kulla lailatin, huteremka Mola wetu mtukufu kwenye wingu wa dunia kila usiku, usiku wote, ndani ya Ramadhani, nje ya Ramadhani, Mola huteremka.
katika wingu wa dunia kila usiku, hina yabqa thuluthul laili, thuluthul laili al-awwal, inabakia thuluthi ya usiku ya mwanzo. Kibakia thuluthi ya usiku wa mwanzo, basi Allah anateremka. Nyakati hizo ni nyakati za ashar, karibia na alfajiri. Fayaqulu, Allah anasema, ana almaliku, mimi ndiyo mwenyewe, ndo king. Kama kuna vitu unavyo si vyako, mimi ndo miliki mkuu. Afya mimi ndo miliki, akili mimi ndo miliki, mali mimi ndo miliki, mamlaka mimi ndo miliki mkubwa. Usitegemee kwa mali yako, usitegemee kwa akili yako, usitegemee kwa mamlaka yako. Haya mamlaka ni mimi, niombe mimi. Ana almaliku, mimi ndio mfalme, mimi ndio mwenyewe. Man dha alladhi yad'uni fa astajiba lah, nani anayeniomba kwa kihitajiacho ili mimi niweze kumwitikia maombi yake. Man dha alladhi yasaluni fa utiyahu, nani ambaye mimi ananiomba kitu niweze kumpa yeye? Nani? Man dha alladhi yastaghfiruni fa aghfir la, nani anayetaka mimi msamaha niweze kumpa msamaha mimi? Nani? Fala yazalu kadhalika hata yatlu ash-shar, hata yatlu al-fajr, hatuache Allah kuwa hivyo akinadi kwa maneno haya mpaka ichomoze alfajiri. Hivyo kweli Muislamu umejua thamani ya nyakati hizi na mazingira haya, hivyo kweli wewe utabakia na usingizi wako, una habari kweli? Mola anaita na nadi katika nyakati hizo, nani anayetaka kuniomba nimpe? Nani? Nani mwenye haja nimsaidie? Nani mwenye madhambi, mwenye hukumu mimi nimsamehe? Ananadi Allah mpaka inachomoza alfajiri. Mzee Yakubu akaakhirisha kuombea dua watoto wake msamaha kwa Mola wao, akataka muda huu muwafaka. Allah anateremka, yuwa karibu zaidi na waja wake, na akinadi nani mwenye shida. Waislamu, kila jambo likiwa tukufu zaidi na bora zaidi na thamani kubwa zaidi, hawapati watu wote, watapata watu wenye thamani kubwa zaidi mbele ya Allah. Kwa hivyo wewe jiangalie, una thamani kwa Allah au kwa kiumbe hapa duniani? Kwa kama una thamani kwa Allah, nafasi utaiweza. Ukiona huiwezi nafasi hii, basi ni mtihani mkubwa sana. Wanachuoni wanatuambia, wallahi, ukitaka mambo yako yawe vizuri zaidi, maombi yako, na hasa ukitaka Qur'an ukisoma ikukae vizuri, kama ni tilawa ya kawaida uzingatie maana yake, au hifdhi, basi nyakati hizo zikamate sana. Chochote cha kheri, basi hebu nyakati hizo amka, kilete kwa Mola, kisome, afu muombe Allah tabaraka wa taala namna anavyokuthibitishia wewe. Huu ni muda wa dhahabu, ni fursa hiyo. Ndio maana katika sifa za wacha Mungu, wa bil ashari hum yastaghfiruna, katika nyingine hapa nasema wal mustaghfirina bil ashar. Akisema katika tafsiri yetu, miongoni mwa sifa za wacha Mungu, wa hum sabiruna ala fi'li ta'ati, wacha Mungu wanasubiri katika kutekeleza yale yote mambo ya utiifu kwa Mola mtukufu, watarki sayiati, na wanastahimili katika kuacha yale yote maovu, wa ala ma yusibuhum min albalai, na pia wanastahimili yale yote mabalaa yanayowakuta mitihani ambayo Allah anawataini, wanastahimili, hawamkufuru Mola mtukufu. Wa hum sadiquna fi aqwalihim, na wao ni wakweli katika maneno yao wanapozungumza, wa a'malihim, na wa matendo yao. Kuna ukweli wa lugha unapozungumza na kuna ukweli wa tendo. Wakati mwingine mtu anamdanganya mtu kwa tendo, unamhadaa mtu kwa tendo kwenye biashara na katika baadhi ya miamalati. Unafanya kitu, mfano wewe unauza pengine bidhaa ya mkaa au bidhaa nyingine yote ile, lakini ukamhadaa mtu kwamba bidhaa yako ni nzuri, kumbe bidhaa yako ni mbaya. Ukaweka juu mkaa unaonekana kwa macho mzuri, kumbe ndani mkaa chenga na ufai. Na mfano kama huo, huu ni uongo wa tendo. Kwa hiyo kuna mtu anasema uongo kwa maneno, mtu anasema uongo kwa tendo. Anaapa kitu si kweli, yaani anathibitisha maneno yake ukweli, anaujua kwamba huu si ukweli, ni uongo, lakini anasema uongo.
Lakini wacha Mungu wa kweli kwenye maneno yao wanapozungumza na wa kweli katika matendo yao. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, anamwamini Allah kweli na siku ya mwisho, faliyakul khaira, aseme kheri tu, asiseme shari, asiseme uongo, au liyasmutu, au kama hana basi ananyamaza kimya. Ni afadhali ukanyamaza kimya kama unaogopa kuthibitisha hilo jambo unaloulizwa kuliko kusema uongo. Ukinyamaza ni bora zaidi, ukisema uongo ni balaa kubwa kwako. So ni mtihani ambao sisi wanadamu tunao, lakini sifa cha Mungu wao wanakuwa kweli katika maneno yao na katika matendo yao hapa duniani. Wa humul muti'una lillahi, na wao ndio wenye kumtii Allah ta'atan tama, utiifu kamili kabisa, wanamtii Mola wao mtukufu, ndio walqanitina, watiifu wa kweli, utiifu uliokamilika. Wa hum almunfiquna amwalahum, na wao ndio wanaotoa mali zao fi sabilillahi, katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Sifa cha Mungu, wanatoa mali zao kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiquna. Kuamini ghaibu ndio kunampelekea mtu awe mstahimilivu, awe mkweli, mara nyingi muombaji sana kwa Allah tabaraka wa taala, anakiri udhaifu wake. Hii anaamini ghaibu kwamba kuna ghaibu, lakini unamuona matendo yake ya siku zote, matendo ya khairi katika maisha yake, anajiepusha matendo mabaya yasiyofaa, wizi na mfano kama wake, kudanganya, kunyang'anya watu hafanyi, kwa sababu anajiepusha, anajua kuna mwisho. Lakini pia kile ambacho Allah amemruzuku hao ni ubakhili ukitoa. Sifa ya Mungu anatoa, anajua mlipaje Allah yupo, si changu Allah kanipa, natoa kwa ajili yake, kwa nini asinilipe? Kwa anakuwa pesi, anatoa bila wasiwasi wa aina yote ile. Walmunfiquna hum wa hum almunfiquna amwalahum fi sabilillahi wa humul mustaghfiruna akhira al-layli, wao wanataka msamaha mwisho wa usiku. Lianna duaa fihi aqrabu lilijaba, kwani kuomba dua katika nyakati hizo inakubaliwa haraka sana. Kwa hiyo wanatumia fursa hiyo kumuomba Allah tabaraka wa taala. Muislamu, na kuthibitishia ukweli huu tena usiopingika, wallahi tukishindwa kuyafanya haya tutadhalika kwa viumbe wanadamu, tutadhalika sana. Una shida kweli kweli, basi mja dumisha kwa Mola wako, mbali na khams salawati, nyakati za ashari, hebu simama kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, hemtarakai kwa Mola wako, soma Qur'ani kweli kweli, hebu nuia sasa. Anayesoma Qur'ani akahitimisha, Allah tabaraka wa taala anamwitikia dua yake. Soma Qur'ani, hitimisha Qur'ani, halafu muda huu lete dhikri kwa Mola, muombe nyakati hizi kwa jambo lako uone. Waislamu, haya ni masuala ni sahihi, mujarrab mujarrab. Shekhe, nyenyekea muda huu kweli kweli, hasa kwa Mola wako, mtegemee yeye, mwamini yeye, uone maajabu. Hii ndio sifa ya Mungu. Hivi ndivyo wanavyokuwa katika maisha yao. Lianna dua fihi aqrabu alijaba wa yakhlu fihi alqalbu min ash-shawaghil, na moyo nyakati hizo za ashari unakuwa faragha na yote yenye kushughulisha moyo. Wa yakhlu fihi alqalbu min ash-shawaghil, moyo unaepushwa na yale yote yenye kushughulisha. Moyo unakuwa mbali na vile vyote vyenye kushughulisha. Utulivu unakuwa ni mkubwa sana nyakati hizo. Basi ndio sifa cha Mungu. Sisi tunafundisha ukitaka kuwa mcha Mungu, na lazima kama si mcha Mungu unataka nini katika ulimwengu huu? Unataka moto? Unataka balaa? Kama unataka Mola wako kweli, basi sifa za cha Mungu ni hizi na mafanikio ndio haya, hakuna mengine. Shahida Allahu annahu la ilaha illa hu, Angalieni Waislamu muunganiko huo. Hao wacha Mungu, kilichowafanya hasa ucha Mungu wakae na hao wacha Mungu kweli, miongoni mwa hayo ni maarifa ya kweli ya kumjua Allah tabaraka wa taala. Tauhidi kwao imekaa, wamemjua Allah kweli kweli. Hawana Uislamu wa urithi wala uzawa, wana Uislamu wa kumjua Mola kweli kweli. Ndio maana wameweza kuyafanya hayo mazito ambayo binadamu wa kawaida hawezi kuyafanya, wao wanayafanya kwa sababu ya yakini ya kumjua Mola mtukufu. Ndio aya inasema shahida Allahu, Allah tabaraka wa taala ameshuhudia, kwa maana amebainisha watu wajue ya kwamba annahu la ilaha illahu, kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni yeye. Wal malaikatu, na viumbe malaika nao pia wanashuhudia hilo ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni yeye. Wa ulul ilmi, na wale wote wenye elimu wanashuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah. Neno shahida hapo lilipokaa kwa Allah lina maana nyingine, kwa malaika lina maana nyingine, na kwa wenye elimu wa maulama lina maana nyingine. Yaani tofauti maana ya shahida kwa Allah na kwa malaika na ulul ilmi, kama ilivyokuja katika aya nyingine ya Qur'ani, Allah aliposema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, Allah na malaika wake yusalluna ala nabii. Haya, swala ya Allah na malaika ni ipi? Ndio hiyo tofauti, ni tofauti. Allah anamiminia rehma mtume wake, malaika wanamuombea rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndio maana ya alladhina amanu sallu alayhi wasallimu taslima, enyi mlioamini mtakiane rehma, mtakie kwa wingi rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo neno limekaa pamoja, lakini ya huyu mbali, tafsiri ya huyu ni mbali. Shahida Allahu, bayyana Allahu subhanahu wa ta'ala, ameweka wazi watu wafahamu, lakini malaika wameshuhudia ukweli huo kwa elimu ambayo Allah amewapa. Wa ulul ilmi, na wenye elimu wameshuhudia kwa maarifa ambayo Allah amewapa, kweli Allah ni mmoja, hakuna mwingine. Na hii sasa inathibitisha nafasi na daraja za watu hapa duniani. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, wanainuliwa katika nyinyi waumini vyeo na kuwa daraja juu, lakini wenye elimu wanakuwa juu zaidi. Kwa hiyo hapa tumeona miongoni mwa utukufu wa viumbe wanadamu ni maarifa, ni ilmu ya kumjua Mola mtukufu, elimu ya tauhidi. Ukiona mtu ana PhD na kila kitu, profesa, hajamjua Allah, huyo tofauti balaa kwake. Aliyekuwa ni profesa, doktora, nani, kila kitu, basi kwanza akimjua Allah kweli elimu yake itakuwa ina maslahi na yeye, na huyu ni mtu stahiki mtukufu mbele ya Allah. Kinyume chake hana heshima yote mbele ya Allah tabaraka wa taala. Shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi, na wenye elimu wao, maana wanachuoni, qaiman bil qisti, kwamba Allah tabaraka wa taala yeye amesimama, kasimamia uadilifu. Inni haramtu dhulma ala nafsi, mimi nimeharamisha dhulma kwa nafsi yangu. Waja'altu bainakum muharrama, na nimefanya dhulma baina yenu ni haram, fala tadhalamu, msidhulumiane. Allah tabaraka wa taala yeye mwenyewe hadhulumu, ni mwadilifu, na nyinyi ametaka msidhulumiane, kuweni waadilifu baina nyinyi. Ndio maana akasema ya alladhina amanu kunu qawamina lillah shuhada bil qisti wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, enyi mlioamini kuweni wasimamizi kwa ajili ya Allah kabisa, thibitisheni Uislamu dini ya uadilifu, tena isikupelekeni uadui na watu fulani, ugomvi na watu fulani, mkashindwa kufanya uadilifu. Allah yeye ndio muumba viumbe wengi wakorofi, hawanyimi wala hawaonei eti kwa sababu wamemwasi. Atapata haki yake tu kama alivyoahidiwa basi.
Kwa na sisi wanadamu Waislamu, simamieni kwenye uadilifu. Watu wajue Uislamu nini uadilifu, hata kama ni dhidi ya adui yako, mgomvi wako, wewe kuwa mwadilifu. Hivyo ndivyo Allah anavyotaka, na yeye kaimiza hivyo, na ndio sifa yake, qaiman bilqisti la ilaha illa hu. Karejea tena, hakuna mola pasipokuwa kwa haki isipokuwa ni yeye, al-azizu, tena ni mwenye nguvu, hakuna wa kumshinda. Nguvu zake hazipimiki, hazigezeki, hakuna kuzipindua hata mara moja. Lakini ndio mwadilifu huyo, haonei huyo, na nguvu zake ndio hizo. Al-Hakim, mambo yake anafanya kwa busara kubwa sana. Huyo ndo Allah tabaraka wa taala. Yaqul al-Imam al-Qurtubi fi hadhihi al-aya, katika hii shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al-azizul hakim. Al-Imam al-Qurtubi ana maneno anayosema hapa, naomba kuyanukuu. Lamma dhahara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bil Madina, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zama alipodhihiri, kwa maana kuingia na kuwepo katika mji mtukufu wa Madina, qadima alayhi habran min ahbari ahli Sham, walikuja wanachuoni wawili miongoni mwa wanachuoni wa Kiyahudi wa kutokea huko Sham. Falamma absara almadina, walipoona mji mtukufu wa Madina, qala ahaduhuma lilakhar, mmoja katika hao alisema kwa mwenzi wao, ma ashbaha hadhihi almadina bisifati almadinati nabii sallallahu alaihi wasallam, mfanano ulioje wa mji huu kwa sifa ya mji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alladhi yakhruju fi akhiri zamani, mtume ambaye atakuja kutokezea akhiri zamani. Falamma dakhala, sasa walipoingia, ala nabii sallallahu alaihi wasallam arafahu, walipoingia kwa Mtume salama wakamtambua mtume bisifatin wa na'ta, kwa sifa ambazo amesifiwa nazo, ambazo anazo salama, wao wanajua. Faqala lahu, wakasema kumwambia yeye, anta Muhammadu. Wanamwambia sasa, walipomuona wakaona miongoni mwa alama, wasfu, sifa ambazo anasifika nazo wanaziona kwake, wakamwambia anta Muhammadu, wewe ni Muhammadi? Qala na'am, akasema naam, mimi ni Muhammadi. Qala wa anta Ahmad, wewe ni Ahmad? Qala na'am. Qala, wakasema ule wale, nas'aluka ani shahada, sisi tunakuuliza kuhusiana na shahada. Fa in anta akhbartana biha, ikiwa wewe utatupa taarifa juu ya hiyo shahada, amanna bika wa sadaqnaka, takuamini wewe na takusadikisha. Faqala lahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume salama akawaambia, kuambia wale jamaa, salani, niulizeni. Faqala, wakasema, akhbirna anil a'zami shahada fi kitabillahi, tueleze ushahidi mkubwa kabisa unaoshuhudia ukweli na upweke wa Allah kwenye Qur'ani, tueleze. Faanzala Allahu ta'ala ala nabiyihi, basi pale pale Allah tabaraka wa taala akateremsha kumteremshia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Subhanallah, walimuuliza hayo, wameshuhudia mji wa Madina. Sasa mji huu unafanana mji wa mtume atakapokuja mwisho wa zama. Walipoingia kwa mtume wakamuona na alama zake, ndiye huyu. Ah, we fulani ndiye, we fulani ndiye. Oh, sasa swala la mwisho wanamuuliza, bwana wewe, tueleze ushahidi mkubwa kwenye kitabu cha Allah unaothibitisha utukufu na upweke wa Allah. Mtume salama hana kitu, yeye ni mtume wa Allah, lakini Allah akamshushia aya hii kwenye Qur'ani akaisoma na wao wakaisikia.
Fa aslama arrajulani, wawili wale wakasilimu, wasaddaqa bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wakamkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale pale. Hii ndio Qur'ani na huu ndio ukweli kuhusiana na Qur'ani. Sasa ikiwa wewe bado hukubali kuingia kwa Allah moja kwa moja, wenzako wanatoka kwa wanasilimu kwa sababu ya Qur'ani, wewe mpaka leo bado tu udkhulu fi silmi kafa. Enyi Waislamu, uingieni Uislamu wote, si kwa jina basi au nasali sala tano wakati mwingine tatu hata ukamilishi vizuri, sivyo hivyo. Udkhulu fi silmi kafa, uingieni Uislamu wote. Hapa ndipo utakapokuwa fanikiwa wewe. Kinyume chake ni hatari. Shahida Allahu ala annahu huwa al-ilahu al-ma'budu bihaqqi, Allah tabaraka wa taala yeye ndiye ambaye amebainisha ya wazi ya kwamba yeye ndo mwabudiwa wa kweli, ni Mola mwabudiwa wa haki, duna siwao, kinyume na mwingine yeyote yule. Yeye ndo mwabudiwa wa haki, hakuna mwingine. Wadhalika bima aqama min alayati ash-shar'iyya wal-kauniyya, na hilo kalibainisha vipi? Kwa sababu amesimamisha dalili ayati shar'iyya, aya za sheria, kwa maana hizi aya za Qur'ani amethibitisha hilo kwamba yeye Allah ni mmoja. Wal kaunia, na dalili za kimaumbile duniani tunaona, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana annahu alhaqu aw lam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Tutaendelea kuwaonesha ukweli waweze kutambua katika upeo wa anga, ulimwengu na nafsi zao, mpaka wajue kwamba kweli Allah ni mmoja na ndiye mwenye nguvu. Kwa hiyo kuna ayati za sharia, hizi aya za Qur'ani, kuna ayati alkaunia, dalaili za kiulimwengu, bahari, mito, milima, majabali, mwezi, nyota, anga na mazingira yote hayo yanathibitisha kwamba Allah ni mmoja, mpangilio wake, namna vinavyoendeshwa, hakuna mwingine anaingilia zaidi yeye. Nani? Ni Allah tabaraka wa taala, ndiye muumba na ndiye anayesimamia, hakuna mwingine. Kwa hiyo ameshuhudia kwa maana kabainisha kwa kusimamisha dalili za kisheria hii Qur'ani kama unavyosoma na dalili za kilimwengu, adala ala uluhiyatihi, vyote vinaonesha juu ya mamlaka yake kwamba ni Mungu, hakuna mwingine. Washahida ala dhalika almalaikatu, pia malaika katika hilo wameshuhudia Allah ni mmoja, ni mpeke, hakuna mwingine. Washahida ahlul ilmi, na wameshuhudia wanawachuoni ala dhalika, juu ya hilo, bibayanihimu litauhidi, kubainishia wabainishia wao viumbe tauhidi, wamejua wanaoelekeza watu kadha wa kadha, wanalingania watu wamwelewe Allah tabaraka wa taala, kwa sababu wameshuhudia hivyo. Huwezi kufanya kazi ya dawa kuwalingania watu waje kwa Allah kama we mwenyewe hujamjua Mola, unababaishia, huwezi. Sharti we mwenyewe kwanza ujue vyema Mola wako mtukufu, walingania watu samjue Allah tabaraka wa taala. Ukishindwa hivyo utafedheheka. Bibayanihim litauhidi wa da'watihim ilayhi, na kulingania kwao kwenye hiyo tauhidi. Fashahidu ala a'dhami mashhudi bihi, wameshuhudia juu ya a'dhami mashhudi bihi, juu ya ukubwa wa kile ambacho kimeshuhudiwa. Bali wao wenyewe a'dhamu shuhudi ala a'dhami shahada lil'adhami mashhudi, wao ni mashahidi wakubwa wanawachuoni, lakini pia shahada hii ni ushahidi mkubwa kwa kile ambacho kinashuhudiwa ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Fashahidu ala a'dhami mashhudi bihi wa huwa tauhidullahi wa qiyamuhu ta'ala bil adli, na ni kumpekesha Allah tabaraka wa taala kwamba ni msimamizi alisimamia uadilifu fi khalqihi, katika kuumba kwake, wa shar'ihi, na katika sheria yake. Angalia mwanadamu alivyoumbwa. Ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka Fasawaka faadalaka, aliyekuumba wewe kakuweka sawa sawa, alafu viungo vyako kaviweka katika mlingano na usawa uliokuwa sawa sawa. Angalia mguu wa kulia na mguu wa kushoto. Je, kuna mmoja mrefu mwingine mfupi? Mkono wa kulia na mkono wa kushoto. Je, kuna mkono mwingine mrefu zaidi mwingine mfupi? Imekuwa hivi? Mikono yote imekuwa katika uzani mmoja, miguu yote katika uzani mmoja, mirefu sawa sawa. Huyu ni Mola mtukufu, ndiye aliyekuumba wewe hivyo. Macho yalivyo, pala ilipopua, pala ulipo mdomo, basi ni katika sehemu sahihi. Sikia, Al-Hakim ni afanyaye mambo kwa hekima, kila kitu kuweka pahala panapostahili kuwekwa. Huyo ndo Allah, Allah tabaraka wa taala, na hii ndio sifa yake, tauhidullahi wa qiyamu wa taala bil adl fi khalqi wa shar'i, na sheria yake aliyoweka ni sheria adilifu, haimuonei mtu, haimdhulumu mtu, ni sawa sawa. Wamekuja baadhi ya wanadamu kwa ukaidi wao, kwa kutokujua kwao na shubuha zao, wakataka kuonyesha kwamba Uislamu sheria yake si sheria adilifu, inaonea, inakandamiza baadhi ya matabaka. Wanasema tazameni Uislamu, eti unamuonea sana mwanamke, mwanamume anapata sehemu mbili ya mwanamke mmoja, inakuwaje vitu kama hivi? Si uonevu mkubwa huu? Kaonewa huyu. Kumbe si kweli, hakuonewa, akapendelewa huyu. Anauliza swali dogo tu, ukiwa na mtoto wa kiume na kike, sheria inasemaje? Mtoto wa kiume akiposa, mtoto wa kike akiposwa, wewe mwenye mtoto wa kiume unapaswa kutoa chochote ili mtoto wa kiume ende akaoe. Yeye mwanamke, mwanamume atoe, lakini mwanamke yeye akiposwa anapewa. Sasa huyu mwanamke ambaye akiposwa anapewa, bado akiachwa na mume wake, baba amekufa, huyu mwanamke naye atakayemsimamia anarudi wapi? Anakimbilia wapi? Anarudi kwa kaka, aendelee kumsimamia maisha yake, kula yake na kila kitu. Ni haki ya kaka kumsimamia huyu. Wapi kaonewa sasa? Ikiwa huyu anatakiwa apate mara mbili, fungu lake kapata na huyu kapata mara mbili, lakini bado mahari kapewa yeye, huyu katoa, na akirudi bado anasimamiwa na huyu. Haya, kaonewa pahala gani? Allah ni mwadilifu katika sheria yake, hakumuonea kiumbe yote, kila kitu kiko pahala pake. Huyo ndo Allah tabaraka wa taala. Watu wanasema wasifahamu, lakini kweli ni huo. Na wakati mwingine ujenga, wanajua Waislamu wengi hawajasoma, basi wanatupia shubuhati kama hizi ili watu wachanganyikiwe, waache usahihi. Muislamu tulia, rudi kwenye dini yako, soma uelewe dini, utajua ukweli uko wapi. Usidanganyike na maneno ya uongo ya mitaani na shubuhati za watu wakutoe katika imani. Tulia Muislamu. La ilaha illa huwa al-aziz, hakuna mola kwa haki isipokuwa yeye Allah al-Azizu, mwenye nguvu, asiyeshindwa katika nguvu zake, asiyewezwa katika nguvu zake. Alladhi la yughalibu ahadun, hakuna yote atakayemshinda Allah, hakuna. Ndio maana al-Aziz. Al-Hakimu fi khalqihi, yeye ndio mwenye busara katika kuumba kwake, wa tadbirihi, na mwenye busara katika kuendesha kwake mambo, anaendesha kwa busara kubwa sana. Wa tashri'ihi, na ni mwenye busara katika sheria anaiweka namna ya kuendesha viumbe. Wanadamu wote hata wakifanya bado hawana hekima hizo, hawana busara hizo, hawana uwezo huo, kwa sababu wenyewe wahitaji. Sasa utawezaje wewe kuweka sheria zenye maslahi mapana kwa jamii, wewe mwenyewe mhitaji? Utajipendelea, utakosea, na wakati mwingine sheria hiyo unaweka unaisimamia mwenyewe, unakosa uadilifu, unadanganya, unanyang'anya. Lakini mwanadamu ndio hivyo alivyo, hana uwezo huo. Lakini Allah tabaraka wa taala, yeye ndio mtoaji, si muhitaji. Basi mambo yake yanaendesha kwa busara kubwa na adilifu, wala hamuonei yeyote yule. Na ana nguvu, hakuna kumshinda, lakini anafanya hayo. Mimi na wewe tunafundishwa ili ustawi wa jamii upatikane vizuri kwa nafasi yako yote uliyokuwa nayo, Kuwa muadilifu, usitumie nafasi uliyokuwa nayo kuonea wengine. Umekula hasara na mbele ya Mungu na jamii yako kwa ujumla. Rudi katika mstari, mambo yawe mazuri kwa jamii yako na yawe mazuri mbele ya Mola mtukufu Allah tabaraka wa taala aliyetuumba. Hii ndio Qur'ani na huu ndio mwongozo wake Allah kwetu sisi. Inshallah taala, mambo bado mengi mazuri, wakati si rafiki nasi. Kwa hiyo tufike hapa inshallah taala leo, tutamalizia sehemu iliyobakia katika darasa ijayo, na darasa moja muhimu sana kweli kweli, inna dina inda Allahi alislam. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.